Officers.
Afande mkuu wa utawala, maafande wajumbe wa kamati tendaji, senior officers, junior officers, habari saa hizi. Afande kwa mstaafu, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutu.
Kumkabidhi Amiri Mkuu Komodoo Hassan Msigire, mkuu wa KMKM mpya. Karibu sana mkuu.
Asante sana. Afande Komodoo Hassan Mzee mstaafu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha muda huu na kuweza kufanya makabidhiano haya vizuri tukiwa na furaha. Afande Hassan Musa Mzee Komodoo mstaafu, wewe ni hazina kubwa katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa uwezo ulionao katika masuala ya KMKM kuhusiana na masuala mazima ya bahari, na ni waanzilishi wa vikosi hivi kulingana na taaluma mlizozipata za kitaifa na kimataifa. Ni maofisa wachache ambao walipata elimu kama yako kwa sasa hivi. Kwa hiyo wakati wowote kama ulivyosema, na mimi nakubali, kama ulikuwa umeiona nafsi yangu kwamba tutaomba au nitakuomba unipokee pale nitakapokuja na wazo jipya na wazo lililopita kutaka ushauri, kwa sababu bado nahitaji ushauri, hasa ushauri wako, kwa sababu kitu uliokalia wewe ndio nitakachokalia mimi. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingine lazima nije nikuone na nitaomba unipokee. Kwa upande wangu kama Komodoo uliyeniachia kiti hicho, na kuahidi mbele ya wafuasi wangu kwamba nitasimamia kikosi kwa umakini mkubwa, nitasaidia, nitaendeleza pale ulipoishia, kuhakikisha wale washauri wangu wananishauri kwa weledi, kwa sababu lengo kubwa ni kuendelea mbele, na dhamira hiyo tutahakikisha kwamba tunaitimiza na sisi kwa wakati tutakaokuwepo. Mwenyezi Mungu atatujalia tumalize na sisi salama kama ulivyomaliza wewe. Pia kwa kipindi hichi ambacho umepumzika, ofisi makao makuu ya KMKM yatasimamia na kuhakikisha haki zako zote unazostahili unazipata. Nimejaribu kukaa na wenzangu mbalimbali katika kuliangalia hili swala, hasa kwa levo ya Komodoo, kwa sababu ndio cheo cha juu katika kikosi maalum cha kuzuia magendo na ni cheo cha heshima kubwa, na kwa nafasi yetu katika masuala ya ulinzi na usalama wa visiwa hivi, nafasi ya Komodoo iko ya kipekee. Kwa mazingira hayo, nitajaribu kufanya mapitio, kufanya mashauriano zaidi ya maamuzi ambayo nimefikia kuona kwamba yatakuwaje, lakini naamini sitopata vikwazo. Nimeonelea, nimejaribu kufanya mapitio mbalimbali ya vitabu vyetu na sheria zetu, lakini nikasema ni thubutu, na huu thubutu huu waliokuwa juu yangu najua watanielewa. Nimeamua swala la kwanza, masuala ya ulinzi wako wewe kama afande Komodoo mstaafu yaendelee kuwepo kama kawaida. Swala la pili, masuala ya utawala, hasa usafiri ambao ulikuwa umezoleka pale nyumbani, sitouondosha. Hii tunafanya kuonesha wazi kwamba tunakuheshimu mzee wetu, tunakuenzi mpaka pale na sisi tutakapopewa maelekezo mengine. Lakini kwa sasa hivi, kwa nafasi nilionayo na ushauri wangu, tumekaa tumeshauriana, imeonekana nifanye hivyo. Kwa hiyo nakuomba Afande Komodoo upokee hizo huduma ambazo zitatoka kwetu kwenye kikosi mama, na si hivyo tu, utupojihisi una kitu chochote unahitaji kwenye kikosi hichi, milango iko wazi. Simu yangu bahati nzuri afande unayo, kwa hiyo naomba unijulishe na mimi nitachukua hatua. Heshima yako ni kubwa kwenye KMKM kulingana na muda uliotumikia. Umetumikia utumishi uliotukuka, hapana budi tukuheshimu. Na hiyo ndio kitu ambacho kimenivutia kuyafikiria hayo niliyofikiria. Kwa hayo machache, Afande Komodoo mstaafu, niseme kwamba nawashukuru maofisa wote, nawashukuru askari wote pamoja na watumishi wa umma kama wapo, na watu wa vyombo vya habari. Nasema Afande Komodoo Hassan Mzee tutaendelea kuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba KMKM inasonga mbele. Naomba muelewe kwamba mkuu amepumzika muda wake wa utumishi, Lakini sio kwamba kapumzika kitaaluma. Taaluma zimo ndani ya mwili wake, ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo hekima zile lazima tuendelee kuzichukua zitusaidie. Na kushukuru sana Afande Commodore Hassan. Thank you sir. Asante.
Vipi?
Tayari.